Jo, mambo vipi? Hii ni Hotbiz Media na mimi ni Remi Redima na leo nimekusogezea sakata ambalo linakuwa likiendelea siku za hivi karibuni, karibia siku 3 zilizopita, lililokuwa likihusisha influencers wa upande wa Simba ambao wamekuwa kuna contradiction ambayo imekuwa ikiendelea kati ya influencers ambao wameweza kutengeneza matabaka, moja wakiwa upande wa mwenyekiti Mangungu, lakini wengine wakiwa upande wa mwekezaji Mohamed Dewji, na sakata lilienda likawa kubwa mpaka ikafikia klabu ya Simba kutokea kule nchini Angola waweze kutoa statement ambayo ilikuwa inaonyesha kusikitishwa na kutokupendezeshwa na vitendo vile ambavyo vilitokea kwa baadhi ya influencers na baadhi ya influencers yao ni kama vile GB 64 ambaye ndo jina maarufu linalojulikana kwa upande wa Simba, shabiki kindakindaki kwelikweli wa klabu ya Simba, lakini Dr. Mo pia ambaye anajulikana kama influencers mkubwa kwenye klabu hiyo ya Simba, bila kumsahau mchungaji wa Simba na mashabiki wengine wengi ambao walisimama kwa ajili ya kusema kwamba Mangungu anaonewa. Kuna itikadi na ajenda kali ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba kuhakikisha kwamba Mangungu anatolewa ili klabu iweze kumweka mtu ambao wanamjua wao ambaye atakwenda kwa ajili ya kufanya upigaji, na waliweza kutoa ushahidi wao ambao walikuwa wanaamini kwamba unatija kwamba toka mwaka 2018 Mangungu alipo sign kama mwenyekiti wa klabu hiyo ameweza kufanya mambo makubwa kwa sababu aliikuta timu ikiwa ina mapato madogo kama bilioni 6, lakini mpaka sasa hivi almost bilioni 30 zipo kwenye klabu ya Simba. Na akaongea tena kitu kingine kwamba alivyoingia kwenye klabu ya Simba kama mwenyekiti aliikuta Simba ina saini zile deals za jezi, mdhamini kukaa kwenye jezi ilikuwa ni kama milioni 600 hivi, lakini sasa hivi Betway analipa zaidi ya bilioni 10. So walitoa mambo mengi ambayo kwa upande wao walikuwa wanaamini kwamba Mangungu ameyafanya yamekuwa na mantiki na tija kwenye klabu ya Simba, kama vile Simba amebeba ubingwa mara nne mfululizo pale chini ya uongozi wa Mangungu. So vitu vingi vimeweza kuongeleka na mambo mengi yameweza kuibuka baada ya mkutano huo, kwa sababu inasemekana kwamba mzabuni wa Simba ambaye ni supplier wa jezi anayetengeneza jezi za Simba ambaye ameingia makubaliano msimu huu Bwana Joseph Rwegasila ambaye ndo ni CEO wa kampuni ya Jlut Company Limited. Inaonekana kwamba mkutano ule ulifanyika ndani ya ofisi yake, so watu wakawa wanajiuliza kwamba je, Rwegasila yeye ameteam up na mashabiki yao kwa ajili ya kumpambania Mangungu ili aendelee kubaki na Mo Dewji aweze kuachilia kiti kama mdhamini wa klabu hiyo. So maswali yamekuwa ni mengi. Simba hawajatoa kauli ya moja kwa moja ya kumhusisha Rwegasila na kitu hicho, lakini zimeonekana mpaka picha zilizoonyesha kwamba baada ya mkutano huo Rwegasila aliweza kupiga nao picha ya pamoja na wale ambao walikuwepo kwenye mkutano huo, kwenye press hiyo. So Simba wenyewe kwenye mitandao yao ya kijamii sasa Instagram waliweza kuchapisha ujumbe ambao walionyesha kukerwa na kusikitishwa na kitendo kile, na taarifa hiyo ilisema kwamba leo tarehe 5 Februari 2026 baadhi ya watu wametumia nembo mbalimbali za wadhamini wa klabu yetu katika mkutano wao. Klabu ya Simba inatoa onyo kali kwa kuwa mkutano huo haukuwa mkutano rasmi na unaotambuliwa na klabu yetu. Klabu itachukua hatua kali za kisheria dhidi ya wale wote waliotumia nembo za wadhamini bila ruhusa rasmi ya klabu. Na chini ikaandika kwamba imeandaliwa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2026. Na kweli ukiangalia pale kwenye background ya ile press unaweza ukaona palikuwepo pana picha za Betway lakini pia za Mokola na za Jayrutty zilikuwa zinaonekana. So yule mtengeneza jezi Deodora pia alikuwa anaonekana. So Simba wakaonyesha kwamba ni uchafuzi wa brandi zile ambazo.